Ambao unaupenda sana. Makala ya Wako Wapi yamefika, na jinsi ambavyo mimi hukuambia kila siku ya Jumamosi, tuandikie tu ujumbe mfupi kupitia nambari 22155 au mtandao wa Twitter @KTN News, @KTN Kenya au @MaryKilobi. Tutakutafutia yule mtu ambao unampenda, ambao ulikuwa unamuona siku nyingi na sasa humuoni na kumsikiza sana kama ilivyokuwa awali. Mtazamaji, nimechukua hilo jukumu na kufululiza hadi kaunti ya Taita Taveta katika mji wa Voi kumtafuta mwanamuziki mmoja ambao mnampenda sana. Kwa jina lake la usanii anafahamika kama Nyota Ndogo, lakini jina lake ambalo alipewa na mzazi anafahamika kama Mwanaisha Abdalla Mohamed. Basi mtazamaji, Nyota Ndogo yuko hapa. Iwapo kuna lile ambalo ungependa kusikia, basi kaa papo hapo umsikize. Mimi ni Mary Atwoli, karibu kwenye makala ya Wako Wapi.
Leo mimi nataka toa, yamejaa moyoni, wengi walisema wasitoweza. Oh, kuna watu na viatu duniani.
Oh, kuna watu wasiopenda maendeleo. Oh, ukiwa nacho ndani kwa ndani, achana nao, waepuke haraka sana. Dada, tunafurahi sana kwa kutukaribisha hapa Voi na kuweza kutenga muda wako kuzungumza nasi. Wakenya wamekuwa wanakuulizia jamani, wanakuona tu kitrend trend tu, wanataka kusikia Nyota Ndogo ako wapi, siku hizi anafanya nini, je, bado anaimba, kibao kinachofuatia anatoa lini na anaimba kuhusu nini na kadhalika. Ndio maana tukakutafuta na tunafurahi umeitikia wito wetu na umeweza kuzungumza nasi. Basi waambie Wakenya wewe mwenyewe uko wapi na unachokifanya ni kipi?
Nyota Ndogo yupo tena, yuko very strong kwa mambo mengine. Sisemi kwamba nimeacha mziki, nafanya mziki, lakini nafikiri kusema ule la ukweli ni kwamba nimebakia nafanya mziki kwa sababu naupenda, na nafanya mziki kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki ambao bado wako na ile hamu ya kutaka kusikia Nyota Ndogo anaimba nini, ametuandalia nini. Lakini kusema kwamba Nyota, tutasema Nyota ni yule wa miaka 10 iliyopita, nitakuwa nadanganya. Kwa sababu unaambiwa huwezi kuwa juu siku zote, hiyo lazima tukubali. Nafikiri mahali tumebakia ni kumaintain, ambao naweza kusema tuna maintain, kwa sababu sio rahisi upate kwa msanii ambaye amekuwa kwenye music industry kwa miaka 21 awe anaongelewa. Mara nyingi huwa kwa kizazi chetu huwa mtu ameshapotea, lakini tunashukuru kwa sababu ya mitandao tunaweza tukaongea na mashabiki popote pale tulipo. Kwa hivyo Nyota Ndogo yuko, naweza sema ni mfanyibiashara. Kuna mambo mengi ambayo Nyota anayafanya mbali na mziki, ambapo unaambiwa sana sana hebu shikilia, kwa sababu mwisho wa siku tuko humu duniani kutafuta. Ukishachoka unaambiwa ni wakati uko kaburini. Kwa hivyo unaangalia ni wapi kwa wakati huu pesa zinakuja kwa haraka, kwa sababu tunahitaji pesa kuishi, watoto wanahitaji kusoma, tuna mambo mengi ya kufanya. Kwa hivyo naweza kusema Nyota yuko kama mwanamuziki na Nyota yupo kama mwanabiashara.
Nyota Ndogo, ulianza lini kuimba na ulianza vipi? Kwa sababu watu wako na stori zao tofauti, mwingine alianza Sunday school, mwingine alianza shuleni. Je, stori yako ilikuwa vipi?
Nyota Ndogo ni mzaliwa wa Mombasa, mzaliwa wa Majengo pale, Majengo, Makande, Makupa, Shimanzi. Hiyo yote ni moja. So mimi ni mtoto wa Makande, mimi ni mtoto wa Makupa, Shimanzi, hapo kote yani ni mtaa wangu. Nimesomea Makande Primary pale na nimetoka kwenye familia ambayo ni ya chini sana, yani tumeishi slums kwa ufupi. Kuna slum ilikuwa iko pale, kulikuwa na kampuni ya kinywaji, alafu kulikuwa na slums mbele yake ilikuwa inaitwa Mathare. So sisi tukifungua macho tumejipata tunaishi slums, yani hatujafungua macho tukajipata sisi ni watoto wa kitajiri ama nini. Na ukweli ni kwamba maisha yalikuwa chini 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 sana. Na mara nyingi wanasema kwamba wanasema watoto wengi ambao wanatoka kwenye familia ya kimaskini ndio mara nyingi huwa wanaingia kwenye mambo mabaya, kwa sababu wanaona hizi pesa za haraka, mbona nipate shida na naweza kupata pesa kwa haraka. Lakini mi nilisoma na nikafika darasa la 7, so hata hilo la 8 sikulikanyaga.
Kwa nini sikulikanyaga? Sio kwamba eti nilikuwa sitaki kusoma, lakini nyumbani hali haikuwa nzuri ya kuweza kuniendeleza mimi kusoma. Kwa hivyo mara nyingi ulikuwa unapata, unajua kwenye mtaa kuna matajiri na kuna maskini. So sisi tulikuwa ni maskini, lakini tulikuwa hatutengwi sana na watoto ambao kidogo kwao wanajiweza. Kwa hivyo tulikuwa tunacheza nao, tunarudi nyumbani. Na kuna vitu ambavyo ukikua wewe kama wewe mtoto wa kike unaviona. Kwa hivyo tulikuwa tunaona kwamba kuna wasichana ambao pia hali yao ni nzuri, lakini unapata ameshika ujauzito, familia imekasirika. Huku sasa slums, huku kwetu sasa ndio watu wanashika ujauzito kila siku. Na mbali na kwamba mimi elimu yangu haikuwa ya juu, naweza sema nimesoma kimatatizo. Yaani hata kama kuna Kiingereza nakiongea saizi, basi nakiongea kwa sababu nimetaka kukiongea. Hicho kidogo ambacho watu watakiona pengine nakiongea broken, ni kwa sababu mimi mwenyewe nimetaka kukiongea, kujifunza, lakini elimu haikuwa hivyo sana. Kwa hivyo nilipoambiwa hautaendelea na masomo, nikajua hapa kuna mawili. Niozwe, nikae hapa nyumbani mwanamume aje aseme yataka kunioa, niozwe, ama itafika mahali nitaanza kuchezewa. Unajua hiyo kutongozwa, kuwekwa ujauzito, niwe kama kina fulani. So kwa mimi kama mimi nikawa nimemwambia mama, mimi sioni kama nikikaa nyumbani ni vizuri. Kama sitaenda shule basi mimi nitatafuta kazi hata kama ni ya nyumbani. Kwa hivyo nilitafuta, nafikiri baada ya wiki moja ya kwamba sijaenda shule, nilimwambia mama, mimi nataka niende nizunguke nitafute kazi ya nyumbani. Makande na town ni mbali, sio karibu, ni mbali sana. Kwa hivyo nilikuwa natoka asubuhi nyumbani natembea kutoka saa 1 natembea mpaka town. Nikifika town nakutana na yale manyumba ya ghorofa, nagonga mlango baada ya mlango nikiulizia kazi. Kuna nyumba ambayo naikumbuka mpaka leo, kuna sehemu nikifika Ganjoni, kuna msikiti wa Wabaniani, opposite kuna nyumba. Hiyo nyumba siwezi kuisahau kwa sababu nilienda nikagonga nikaomba kazi. Nikaambiwa kazi nitapata, lakini endapo kuna watu watakuwa wanataka kutoka, kama naosha vyombo, kama nilikuwa napika nitazima gesi, kama nilikuwa naosha vyombo nitawacha kuosha, nitatoka nje mpaka wakirudi ndo nirudi tena ndani. So sikurudi, lakini huwa napita tu kwa sababu huwa inanikumbusha vitu ambavyo nilipitia. Nikafanikiwa. Kuna mama mmoja akaniambia nitakupeleka kwa rafiki yangu ambaye dada yake ameolewa na mzungu, sijui kama yataka mfanyikazi, lakini nitakupeleka, njoo kesho. So tulikutana huko huko town. Siku ya pili nikaamka tena nikaenda town pale mahali ambako aliniambia tukutane. Nikafika nikakutana naye, akaniambia sasa ngoja nikupeleke kwa dadake. Tukapanda matatu tukaenda mpaka Nyali. Kufika Nyali nikakutana na huyo mama, alikuwa na mtoto wa miezi mitatu, miezi sita. Alikuwa na mtoto wa miezi 6. Tukagonga tukaingia, bwana alikuwa yuko, bahati nzuri bwana alikuwa yupo huyo mzungu, na bibi mwenyewe pia alikuwepo. Dada tukaingia, akamwambia dada, nimekuletea mfanyikazi huyu na kuona unapata shida, wataka kurudi kazini lakini wataka mfanyikazi. Akamwambia lakini huyu ni mdogo sana, sasa mimi ni mdogo. Wakaenda ndani wakaongea na mume wake, walivyotoka wakatoka na majibu ya kwamba hawawezi kunichukua, mimi ni mdogo. Sasa ukizingatia kwamba mimi ni mdogo, wao wameniona mimi ni mdogo, lakini kwetu mimi ndio wa kwanza. Kwa hivyo inamaanisha hawa wadogo zangu ni mimi nimekuwa nikiwaangalia nyumbani. Mama akiondoka mimi ndio niwaoshe. Nikamwambia mimi nimetoka kwenye familia ambao mimi ndio mkubwa na najua kuangalia watoto. Nakumbuka nilipiga paka magoti nikilia, nikiwaambia nipatieni chance, msiniwache tu. Nipatieni chance hata kama ni ya mwezi mmoja. Nikishindwa mkiniachilia nitasema lakini mulinijaribu nikashindwa. Wakasema okay sawa. Lakini walikuwa wanasafiri wanaenda zao Holland holiday. Wakaniambia basi njoo after 15 days alafu uje utuangalie kama tumerudi tutakuchukua. Nikarudi nyumbani, sikuenda tena kutafuta kazi mahali pengine, lakini nilikuwa na hesabu zile siku. Alafu nikajitoa tu mwenyewe nikaenda nikawapata wamerudi, wakanichukua. Waliponichukua tukawa tunakaa pale ndani, nafanya kazi zangu kama kawaida. Sikumbuki kama kuna siku yule mama aliwahi kulalamika hata siku moja kuna kitu kibaya ambacho mimi nimekifanya. Ikafika mahali alikuwa ni mkali, ikafika mahali mpaka akanipenda kama dada. Na yani mimi ilikuwa ikifika kama saa 5:30 lunch imeshaiva.
mtoto ameshakula, wakija mtoto amelala, wanakula lunch, wakija jioni nimefanya mambo yangu. Kwa hivyo sikuwahi kuwapatia nafasi ya kunilaumu. So kukaa pale ndani, ukweli ni kwamba familia ambayo mimi nimetokea, naweza sema kama nakumbuka kuna redio, basi ni kile kiredio kidogo, sikumbuki tukiwa na TV. Kwa hivyo kufika Nyali, mahali ambako kuna TV, kuna redio, alafu wenyewe wamekuchukua kama mtoto wao ama dada yao na wamekuacha huru, basi hiyo nafasi ni uitumie vizuri ikiwa utakuwa umepata mabosi ambao wao wamekuthamini. Nakumbuka kuna kipindi ambacho nilikuwa napenda sana kusikiliza kwenye KBC, na kuna mtangazaji alikuwa akiitwa Tony Msalame, ni marehemu. Alafu kuna Mizizi ambayo ilikuwa ni kwenye TV sasa, hizi zingine kwenye redio. Nilikuwa napenda sana kusikiliza. Basi ikifika siku ya Jumamosi, najua nitamsikiza Jumamosi na Jumapili Tony Msalame. Nilikuwa napenda sana kusikiza kipindi chake. Nilikuwa namsikiliza Masi Maira, Susan Kibokosia, K South Flavor, Nikki, yule Sheila Mwanyiga. Nasema one day hata mimi nitakuja kuwa pale. So nikawa naingiwa na hiyo ya kitu ya kutaka kufanya mziki, na sitaki kufanya kazi nyingine, sitaki kutoka pale mimi ni maid niende nikawe maid tena kwengine. Ndoto yangu ilikuwa ni kuwa mwanamuziki. So ikafika time bosi wakawa wakija kama saa 5 wanapata nimeshaika chakula, saa 6 nishaika chakula mezani, lakini makaratasi yako kila mahali. So wananiuliza ni nini Nyota Mwanaisha, mbona makaratasi kila mahali? Naambia mimi najaribu kuandika nyimbo lakini nashindwa. Kwa hivyo wakawa wanacheka tu. Yule bwana siku moja akaniuliza, wataka kuwa mwanamuziki? Nikamwambia yes, nataka kuwa mwanamuziki na naona kama siku moja nitakuja kusimama na hawa tuimbe pamoja. Basi bibi, unajua mara nyingi wanawake huwa hatutilii mambo mengi maanani. So bibi akawa anacheka akasema endelea, lakini bwana akawa anadadisi, anataka kujua kweli wataka kuwa mwanamuziki ama nini. Nakumbuka kuna wakati yule bwana alikuwa kazi yake ilikuwa ni kuleta vitu second hand na kuuza dukani, ndio bibi alikuwa anauza. Akaweka kwenye container lile li organ, sijui ni organ lile la church, lile la kufanya pum pum. Akaniletea, akaniambia nimekuletea zawadi hii, wataka kuwa mwanamuziki, tafuta na mwalimu akufunze kama wataka kucheza keyboard. Lakini sikuwa interested na hiyo mashini kubwa, nilikuwa nataka tu ndogo. Kwa hivyo hiyo ilikuwa step ya kwanza kwa bosi wangu kunionyesha kwamba ananisupport kitu ambacho mimi nataka kufanya. Nikaweza kuandika nyimbo, nikaandika nyimbo 15, lakini sina uhakika kama anaweza kuimba. Nikaketi kidogo, nilikuwa na rafiki yangu, nikaongea na rafiki yangu, nikamwambia mimi, njoo nikwambie, ni mtu ambaye tuko naye kila siku. Nikamwambia Flo, njoo nikwambie kitu. Akaniambia niambia nini? Nikamwambia unajua mimi nimeandika nyimbo 15. Akacheka kweli. Akaniambia wafanya mtani. Nikamwambia nimeandika nyimbo mimi 15. Lakini sijui nitaanzia wapi. Akacheka, lakini akaniambia kama kweli umeandika lete nione. Nikamletea faili na nyimbo 15. Nyimbo 15 akaziangalia, akaniambia niimbe, nikamuimbia moja. Akaniambia mimi nina rafiki yangu boyfriend yake yafanya kazi studio, yafagia, yafanya usafi kabla studio ifunguliwe. So mimi nitakuchukua nikupeleke kwa rafiki yangu, akupeleke kwa boyfriend yake, boyfriend yake akupeleke studio. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa mpaka mimi nikafika studio. Kufika studio nikakutana na mwenye studio, na kulikuwa na wasanii wengi ambao ndio nilikuwa nikiwaona kwenye TV. Lakini yule producer ile kitu alikuwa yuataka akawa amekipata. Alikuwa anatafuta msanii ambaye ni wa kike ambaye anaweza akaimba na akaandika. Alikuwa anapata waimbaji lakini hawawezi kuandika, na wenye kuandika hawawezi kuimba. Lakini mimi kufika pale naweza kuandika na kuimba, akafurahi. So barabara yangu ya kuingia kwenye mziki ilikuwa safi. Siwezi kulalamika kusema kwamba mimi ni mmoja kati ya wasanii ambao tunalalamika kwamba tunatongozwa na maproducer ama mapromoter ama ma radio presenters. Yangu ilikuwa yani ya kusaidiwa moja kwa moja. Na huo ni mwaka wa 1999. Naweza sema kuingia kwenye mziki rasmi kwamba huyu ni Nyota mwaka 2000.
Umeimba nyimbo ngapi na ni wimbo upi ambao unaupenda sana na vile vile ni wimbo upi ambao umekupa umaarufu sana?
Niko na nyimbo nyingi, nafikiri zinafika 60. Nyimbo ya kwanza ambayo ilinitoa kabisa watu wakajua Nyota Ndogo, nataka toa. Leo mimi nataka toa, yamejaa moyoni. Hiyo ndio ilikuwa nyimbo yangu ya kwanza kunitoa. Alafu tukafanya mambo yanavyokwenda kombo.
Mambo yanavyokwenda kombo tutaangamia. Kutoka kwa mambo yanavyokwenda kombo tukaja kwa Watu na Viatu. Watu na Viatu sasa ndio ikafungua kabisa njia kabisa, yani sasa nyota ndio huyu sasa. Na nafikiri after kufanya Nataka Toa nilitoka, sio kwamba sikutoka, lakini nikaja nikanyamaza nafikiri for like 2 years ama 3 years, nikarudi tena nikafanya nataka, nilifanya Nibebe ambao nilimshirikisha Nonini, alafu nikarudi nikafanya Watu na Viatu. Kwa hivyo nyimbo ni tatu: Watu na Viatu, Nibebe, Nataka Toa. Leo mimi nataka toa, yamejaa moyoni, wengi walisema kuwa sitoweza, mambo yanavyokwenda kombo, mambo yanavyokwenda mrama, jamani tutangamia. Oh, kuna watu wasiopenda maendeleo.
Oh, kuna watu wasiopenda maendeleo.
Hizi ndio nyimbo ambazo mimi naweza kusema kwamba zilinitoa mimi kama Nyota Ndogo na watu kunitambua zaidi.
Tukiangazia wimbo kama Nataka Toa na vile vile Watu na Viatu, je, unachochewa na nini? Unapata shinikizo lipi kuimba nyimbo hizi? Ni kwa sababu umetuambia mwenyewe unaandika nyimbo zako, basi inamaanisha ni nyimbo ambazo unaimba kutoka ndani yako. Je, tueleze nyimbo zako unazipata vipi na unachochewa na nini?
Nilikwazwa kwa kweli, nilikwazwa. Sijui kama watu wa Nairobi watajua maana ya kukwazwa, lakini nilikwazwa na rafiki ambaye sikufikiria anaweza kunikwaza, mtu ambaye nilikuwa nampenda na roho yangu yote. Na nakumbuka awadi yangu ya kwanza ambayo nilipata kama Best Female Artist Kenya, kwa watu ambao walikuwa wanajua ni rafiki yangu na walikuwa wanajua kama siku moja nitafaulu basi wataenda kwake wamwambie, wasikie neno la kwamba I'm proud of her. Lakini mwisho wa siku walienda wakafukuzwa, wakaambiwa huyu kwanza hawezi kuimba. So mimi kuja kuambiwa kwamba mtu fulani amesema hauwezi kuimba na tena amekuongea vibaya, kwani ulimfanya nini na hamjakosana, ikaniuma. Kuna vitu ambavyo hujali ukisikia watu wanaongea, lakini inategemea umeisikia kutoka kwa nani. Kidogo kesi kesi, kwa sababu mimi Muislamu, yeye ni Mkristo, lakini tukafanya nyimbo ambayo ni kama tulileta dini zote mbili pamoja, ambayo ilifanya vizuri. Nimefanya pia kolabo na Sauti Sol, lakini nyimbo yenyewe hatukuweza kuipush vile inavyostahili. Kolabo nimefanya ni nyingi, lakini tuseme kwa kizazi cha sasa tukisema tunataka kufanya, kwa sababu mimi siangalii umaarufu, kwa sababu mtu yoyote yuweza kuwa maarufu. Ukisema saizi uvue nguo utembee pale barabarani, wewe unakuwa maarufu. Kwa hivyo kwa maisha ya saizi umaarufu unaweza ukaupata hata kwa kufanya ujinga. Kwa hivyo sitasema nataka kufanya nyimbo na mtu fulani kwa sababu yeye ni maarufu. Nataka kufanya nyimbo na mtu fulani kwa sababu ni mwimbaji mzuri. Sauti Sol sio wabaya. Tuseme Tanzania, Alikiba, Diamond, Barnaba, si Barnaboy, Barnaba. Kenya tuseme Otile mzuri, Sauti Sol.
Tuzungumzie umaarufu. Wanamuziki wengi wamefurahia umaarufu na wengine vile vile umaarufu umewaletea balaa. Je, kwako umaarufu umekupa faida ipi na vile vile ni athari zipi ambazo umekabiliana nazo kimaisha umaarufu mpaka ukajutia kuwa mtu maarufu?
Umaarufu inategemea na wewe mwenyewe, huo umaarufu wataka kuubeba vipi. Umeona? Ama umekuja pia huo umaarufu umekuja vipi? Kasoro zake ni hizi: watu kukutarajia uwe unaishi maisha ambayo hawatarajii wewe uishi maisha ya kawaida, wanatarajia uishi maisha tena, wanaweza hata watu wakakufananisha na mtu fulani, mbona fulani, mbona fulani, mbona haukai kama fulani. Lakini kuna mtu ambaye kama mimi nimejitolea kwamba mimi toka naanza mziki nimejitolea kwamba mimi nitabaki kuwa mimi na sitafananishwa na mtu mwingine. Kwa hivyo unapata toka watu wanasema au naye sijui amekaaje, mpaka imefika mahali saizi mtu yasema muoneni vile, lakini yule ana pesa, mpaka wabandikizwa pesa ambazo wewe hauna. Kwa hivyo Mbali na umaarufu ambao naweza sema kama ninao huo umaarufu kwa saizi, mimi bado naingia sokoni nanunua tomato, bado naingia saluni. Si lazima niende saluni ya kifahari. Na je, zile saluni ndogo zitapromotiwa na kina nani? Sasa unapata hata ukiingia kwenye saluni utapata kuna mtu akisema, ah, kumbe iweza kuingia kwenye hii saluni, na unaona mwingine akisema, ah, hana pesa, ndio maana ameingia kwenye ile saluni. Kwa hivyo kuna mitazamo mingi kule nje, vile watu wanavyotuangalia ni tofauti.
Mtu akikuona anaweza ona kama maisha yako ni nywee, hayana milima na mabonde. Wakati mwingi watu wakiona watu kwenye TV na watu kuwa famous wanafikiria maisha yao ni mazuri, wakipitia shida wanafikiria ni wao tu. Je, utasema nini kwa wale watu ambao wanakuona hivyo ukifikiria maisha yako yamekuwa tu mazuri?
Changamoto ni nyingi. Mi ni binadamu, mi hulia kama mtu mwingine na mi hucheka kama mtu mwingine. Kuna vitu ambavyo vinatuumiza na kuna vitu ambavyo vinatupendeza, na maisha yako vile watu wanavyofikiria. Pengine naweza sema najitahidi, lakini kuna mtu ambaye anaweza akafikiria pengine umefika, umefurahi, uko sawa. 'Cause sijui nitasema nini. Sometimes mtu akisema kwamba mi natamani niwe kama Nyota, namuona kama pia anatamani abebe mizigo yangu, anatamani pia apitie zile shida ambazo mimi nimezipitia. Yaani ningesema tu kwa ufupi, watu wajue kwamba nyumba zinafinika mambo mengi, na kama kuna mtu anafikiria pengine ananijua vizuri, kwa sababu anasema ai, watu wanaojulikana wanaongea mambo mengi sana, basi kuna mengi sana ambao hawayajui, ambao pengine tukiyaongea watu wanaweza wakashangaa.
Umezungumzia mambo ya nyumba na juzi umekuwa ukitrend, oh, Nyota Ndogo na mume wake wameachana na kadhalika, na kidogo nimekuona hujavaa pete. Je, inamaanisha ni ukweli mmeachana ama ni kelele tu za Wakenya za kawaida?
Mambo, mi na mume wangu saizi tuko sawa, na kama tulikuwa tumepishana kidogo, kila mtu anajua tulikuwa tumepishana nini, eh? Na kuteta ndani ya nyumba ni kawaida, na kitu ambacho kimenifanya nikatoka pia nikaongea kule nje kile kilichotokea ni kwa sababu najua sio kwamba ni kosa ambalo nilikuwa nimelipanga ama ni kitu ambacho nilikuwa nimefikiria kwamba yeye atakasirika, ile kumwambia kwamba mimi ni mjamzito siku ya April Fool. So kimimi naweza sema kwamba Google imenisaidia kwa sababu mume alirudi baadaye. Pete sijavaa, sio kwamba sijavaa pete kwa sababu ya mimi na mume wangu hatuko pamoja ama kuna pengine vita. Vita vya nyumbani vya kawaida na haviwezi kumsababishia mtu kuvua pete. Na kama hujaulizwa talaka pia huwezi kuvua pete. Jamani hii pete yangu sijaivaa kwa sababu katika hali ya kutandika kitanda asubuhi pete ilikatika hapa katikati. Kwa hivyo ningejua hili swali litakuwepo, hata ningelibeba nikawaonyesha kwamba limekatika katikati. Na hapa tulipo hatuna wale wanaitwaje masonara sijui. So nitaenda Mombasa nitaitengeneza itarudi upya. So mimi kutovaa pete haihusiani na malumbano yetu. Yeah.
Miaka 5 ijayo, ama tuseme miaka 5 au 2 au 3 ama 10 ijayo, tutarajie nini kutoka kwake Nyota Ndogo?
Ni ngumu kwa mimi kusema kwa sababu mi naweza kuwa na panga yangu na Mwenyezi Mungu ana panga yake. Kimimi huwa nasema of course nina mipangilio, lakini nakuwaga ngumu kusema mipangilio yangu, lakini najua nina mambo gani ambayo nataka kufanya baada ya miaka 5. Huwezi kujua Mwenyezi Mungu anaweza akanichukua kesho. So mara nyingi huwa nashindwa kuongelea miaka 5 inayokuja, lakini japo najua huwa nina ndoto za kufanya nini.
Kauli za mwisho Nyota Ndogo, tukimalizia, ungependa nini kuambia nini Wakenya, wafuasi wako?
Kitu ambacho naweza kusema ni kwamba ningetaka tu niongee na mashabiki, niwaambie kwamba sisi ni binadamu na sisi tunawasikiliza, tunaomba pia wao watusupport kwa mambo yetu, na kulingana na mitandao ya kijamii saizi tumeletwa karibu na mashabiki zetu, sio kama kitambo sisi tukianza mziki hatukuwa karibu na mashabiki. So chochote ambacho kilikuwa kinaandikwa tulikuwa tunaketi tunalia. Kwanza mimi nilikuwa naketi nalia, maana nitajitetea vipi kwa mashabiki? Lakini saizi tuko karibu, wajue kwamba sisi ni binadamu, chochote wanachokiongea kinatu affect. Sometimes tunaketi tunalia, tunajiuliza kwa nini huyu mtu ameongea hivi. Kwa hivyo saa nyingine huwa anasema mtu avishwe tu kile kiatu cha msanii kwa kama wiki moja atakivua. Kwa hivyo wajue tu kwamba mimi ukinichimba hapa nitatoka damu.
Kama mtu mwingine, inamaanisha nina feelings pia. So wakati wanapotukana mtu kuhusu mwili wake, kuhusu muonekano wake, wafikirie mara mbili, kwa sababu mwisho wa siku sote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Wasininio sana, ndio maana wanafanya mpaka kuna wasanii wanajiua kwa depression kwa sababu wanafananishwa. Yeah. Na mashabiki pia ndio wanasababisha wasanii kuishi maisha fake, kwa sababu wanataka wasanii waishi kama kina Jennifer Lopez. Bwana, kule ni USA. Huku kwetu hata mziki wenyewe serikali sijui kama hata inatambua kama kuna watu wanaitwa wanamziki. So sisi tuna struggle kivyetu. Yeah.
Kweli kabisa. Hatuwezi maliza haya mahojiano kabla tuimbe my favorite song, Watu na Viatu, kwa sababu pia mimi hii miaka kidogo nimeishi, nimewaona wale watu na viatu, wasaliti wa ajabu, wale watu ambao unaweka karibu wanakugeuka.
Yeah. Kabisa. Wengi tu. Ndio maadui. Oh, kuna watu na viatu duniani. Oh, kuna watu wasiopenda maendeleo.
Oh, kuna watu wasiopenda maendeleo. Oh, ukiwa nacho
Ukiwa nacho cha wauma,
ndani kwa ndani, achana nao, waepuke haraka sana.
watu na viatu.
Asante sana dada Nyota Ndogo kwa nyimbo zako ambazo ni wimbo ambao umeimba zaidi ya miaka 14, lakini tunaufurahia sasa.
Karibuni sana. Asante.
Endelea kutuimbia.
Shukrani.
Mtazamaji, asante sana kwa kujumuika nasi katika awamu ya leo ya makala Yako Wapi. Umemsikiza mwanamuziki unayempenda Nyota Ndogo, ni nyota kubwa sasa, alikuwa nyota ndogo wakati ule. Tunafurahia muziki wake hadi sasa. Natumai umefurahia. Iwapo kuna mwingine ambao ungependa kumsikia kwenye makala haya Wako Wapi, basi wasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @KTNNews, @KTN Kenya, vile vile @MaryKilobi. Mimi ni Mary Atwoli. Wikendi ijayo tutakuwa na mgeni mwingine. Kwa heri.